السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluh na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tukiwa mwanzoni kabisa mwa mlango wa salati al-Eidain, mlango wa sala za Idi mbili ambazo ni Eid al-Fitr na Eid al-Adha, tukiwa na hadithi ya pili, ndiyo mashekhe, hadithi ya pili katika mlango huu ambapo anasema rahimahullahu ta'ala, wa an Anas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwake Sayyidina Anas bin Malik radhi za Allah ziwe juu yake amesema. Naam, hii ya tatu. Ala kulli hal, naam, hadithi ya tatu sahihi, kwamba an Anas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwake Sayyidina Anas radhi za Allah ziwe juu yake amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, la yaghdu yawma alfitri, hatoki asubuhi siku ya Eid al-Fitr, yani hatoki kwa ajili ya kuhudhuria ile sala ya Eid al-Fitr katika sikukuu ya Eid al-Fitr, hatta yakula tamaratin, mpaka ale idadi kadhaa ya tende. Hatta yakula tamaratin, mpaka ale idadi kadhaa ya tende. Wayakuluhunna witra, na alikuwa akizila kwa idadi ya witri. Wayakuluhunna witran, na akizila kwa idadi ya witri. Na witri inajulikana ni ile ambayo haigawiki kwa mbili, kwa hiyo ikiwa ni 1, 3, 5, 7 na kuendelea. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii imetolewa na Imamu al-Bukhari. Wa fi riwayatin muallaqatin, na katika riwaya iliyotundikwa, wa wasalaha Ahmad, na akaiunganisha Imam Ahmad, imekuja wayakuluhunna afrada, na alikuwa akizila tende hizo moja moja, yani kwa idadi ya moja moja. Afradan ndio ile ile alfardu bimaana alwitr, fard kwa maana ni witr. Wa huwa almadhkuru fi riwayati al-Bukhari wa huwa alwahid, yani wahid, nayo ndio ambayo imetajwa katika riwaya Imam al-Bukhari. Tayib, lakini hadithi inayofuatia pia inasema wa an ibn Buraida an abihi radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yakhruju yawm al-fitr, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake hatoki katika siku ya Eid al-Fitr hatta yatam, mpaka ale. Alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatoki siku ya Eid al-Fitr mpaka ale. Wala yat'amu yawm al-adha hatta yusalli, na wala hali siku ya Eid al-Adha mpaka asali kwanza. Ni tofauti eh? Kwa maana wala yat'amu yawm al-adha, wala hali siku ya Eid al-Adha, siku ya sikukuu ya mfungo tatu, hatta yusallia, mpaka asali. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imam Ahmad na Tirmidhi, wa sahau Ibn Hibban, na akaisahihisha Ibn Hibban. Hadithi hii ni hadithi sahihi kama ambavyo hadithi iliyopita. Sasa tuangalie ma yukhadhu min alhadithaini, mafunzo yanayopatikana katika hadithi zote hizi mbili tulizozisoma. La kwanza anasema mshereheshaji rahimahullah kwamba fihi istihbabu akli tamaratin fi yaumi idi alfitri qabla aldhahabi ila almusalla. Tunaona kupitia hadithi hizi kwamba ni sunna na inapendeza kula idadi kadhaa ya tende katika siku ya Eid al-Fitr kabla ya kwenda katika sehemu ya kuswalia, ikiwa uwanjani au ikiwa msikitini. Lakini musalla inakusudiwa kwa maana ni sehemu ambayo mbali na msikiti, na ndivyo inavyotakiwa hasa sala ya Eid iswaliwe eneo la wazi, lakini inapokuwa kuna dharura kama mvua na kadhalika, basi inaswaliwa msikitini. Qala Ibn Qudama, amesema mwanachuoni Ibn Qudama, la na'lamu fi istihbabi ta'jili al-akli fi hadha al-yawm qabla as-salati khilafa. Yanasema hatujui sisi ikhtilafu yoyote ya wanazuoni. Labda kuna mwanachuoni alosema kwamba haisuniwi jambo hili la kula kabla ya kwenda kuswali swala ya Eid al-Fitr. Hakuna mwanachuoni huyo alosema hivi tayari. Kwa hiyo maana yake ni jambo ambalo wanazuoni wamekubaliana. Mwanachuoni akisema la a'lamu khilafan, sijui ikhtilafu katika jambo hili, maana yake ndiyo haipo hiyo. Ile ni tawadhu tu, unyenyekevu wa kuonesha kwamba ilmu ni bahri, elimu ni pana sana, lakini wao kwa upeo wao, manake hapo ni suala ambalo ni la ittifaq, ni makubaliano ya wanazuoni. Kadhalika tunajifunza an takuna tamaratu witran, ziwe hizi tende ni kwa idadi ya witri. An takuna tamaratu witran, hizi tende ziwe kwa idadi ya witri. Wal witru huna, na witri hapa iliyokusudiwa aqalluhu thalath, uchache wake angalau kwa tatu, angalau kwa tatu zile za tende. Wayustahabu akluhunna afradan, yani wahidatan ba'da al-ukhra, li'annahu asahhu wa aladhu wa amra. Nasema na inapendeza zaidi kuzila moja moja. Tayari kuzila, unakula moja unamaliza, unakula nyingine na nyingine, tayari. Wahidatan ba'da al-ukhra, moja baada ya nyingine, li'annahu asahhu wa aladhu. Nasema sababu hii inakuwa ina faida zaidi kiafya, lakini pia inakuwa ni utamu zaidi. Kama kula hii inamaliza, kula nyingine tayari, tofauti na ukizibwagia zote kwa pamoja inakuwa si barabara sana, kama vile kula moja moja. Kwa hiyo illam yajid tamaratin akala ghairahun. Sasa ikiwa hakupata sasa tende, hana, atakula nini? Atakula kitu chengine kilichopo tayari, atakula kitu chengine kilichopo. Akasema mshereheshaji, wal afdalu an takuna halwa, na bora zaidi kitu hicho kiwe nini? Kitamu, sawa, kitu kitamu cha sukari. Akasema fa fi dhalika fawaidu diniyatun wa sihiyya, kwa sababu katika hilo kuna faida za kidini na faida za kiafya vile vile. Kuna faida za kidini na faida za kiafya. Atakuja kueleza hapa Faida zinazopatikana katika jambo. Anasema amma diniya, ama faida za kidini, fa inna fi dhalika mubadara ila fitri hadha alyawm. Sema kwa sababu katika jambo hilo kuna kimbilio la kufungua katika siku hii. Watu wanakimbilia kufungua, wanapupa kwamba tushafunga mwezi mzima, kwa hiyo leo angalau ni siku yetu ya kufungua. Alladhi aujaba Allahu fitrahu, siku ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala amewajibisha watu wafungue, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha na amefaradhisha watu wafungue, na kufunga siku kama hiyo inakuwa ni haram. Wa fihi tamyizun lihadha alyawmi bilakli an alayami allati qablahu, na ndani yake siku hii kuna upambanuzi kwa kula. Tunaipambanua siku hii kwa kula ukilinganisha na zile siku nyinginezo zilizopita kabla yake, sababu hizo siku zilizopita ilikuwa ni za funga, ni za Ramadhani. Kwa hiyo tunaipambanua siku ile allati kana almuslimu fiha saiman, siku ambazo muislamu alikuwa amefunga ndani yake. Fashari'u alhakimu yatatallau ila tamyizi aladati min alibadat, kwa hiyo sheria hii yenye hikma siku zote inaangalia kupambanua ada, mambo yanayofanyika kiada, kikawaida, kimazoea, na yale yanayofanyika kama ni ibada. Sawa, eh? Na mambo ambayo yanayofanyika kama ni ada na yale ambayo yanayofanyika kama ni ibada tunayapambanua. Tayari hapo eh? Kwa maana kula ni jambo la kawaida, lakini kwa siku ile kula ukinuia hasa kwamba naipambanua mimi siku hii na siku nyinginezo sasa inakuwa ni ibada ile, na unakula tende zile ni ibada tayari eh? Kwa hiyo mfano ndo umekosa hiyo tende, basi unakula kitu kitamu vitu vitamu vinapikwa hivyo, keki, vileja, sijui nini tayari unakula, inakuwa ni mbadala wa tende. Lakini bila shaka tende itakuwa na faida zaidi kiafya, lakini ile kwamba ikikosekana tu kwamba ndo tusikose yote. Akasema ama alfawaidu sihia, ama faida za kiafya, sema fa inna almaidata ba'da as-sawmi wan-nawmi farighatun min at-ta'ami wal-jism. Anasema kwa sababu tumbo baada ya kufunga na kulala usiku kucha ule, liko tupu, halina chakula, halina kitu. Waljismu qad tahallalat mawadu anasirih, anasema mwili tayari zile vile virutubisho tayari vinakuwa vimeshaondoka. Wa muhtajun ila sur'ati is'afihi bima yaruddu ilayhi quwwatahu wa nashatahu, kwa hiyo unahitaji kwamba ipatikane au mwili upate kitu ambacho kitachoweza kurejesha kwa haraka zile nguvu na uchangamfu wake. Wakasema wa asra'u maf'ulin lidhalika huwa at-tamr, maana kitu cha haraka zaidi cha kuweza kufanya hayo ni tende. Ndio maana tukaambiwa hata tukifunga tukafungua tufungulie tende, kwa sababu ndiyo yenye kurejesha nguvu haraka zaidi kuliko kitu chenginecho. Tayari na umekosa tende kama hivyo utakula kitu kitamu. Na wasema wanazuoni kwamba uzuri zaidi kitu kile kiwe hakijapata moto, kwa maana hakijapikwa kwa moto, mfano kama matunda haya tayari ambayo ni ya asili. Kwa Hiyo umekosa tende, utakula pengine ndizi, chungwa, labda apple au nini, tikiti na kadhalika katika matunda. Sababu kitu kishapata moto manake kuna vitu vingi vinapotea. Tayib. Kwa hiyo kitu ambacho kinachoweza kurejesha haraka zaidi zile nguvu ni tende. Na wewe mwenyewe jiangalie, unapokuwa umefunga alafu ukala tende, basi unajikutia kwamba unachangamka haraka zaidi kuliko ukifuturia na ukifungulia kitu chinginecho. Akanukuu maelezo ya daktari mmoja katika kitabu chake, Dr. Kubani anasema kitabu chake Al-Ghadha'u lad-Dawa, chakula si dawa. Anasema inna tamra ghaniyun jiddan bilmawadi alghidhaiyati ad-daruriyati lilinsan, anasema hakika tende ni tajiri sana kwa hizi virutubisho vya kulisha ambavyo ni vya lazima katika mwili wa binadamu. Watamru ghaniyun biadadin min anwa'i sakakir, anasema tende iko tajiri sana kwa aina mbalimbali za sukari anayohitaji mwanadamu. Anasema wanisbatuha fi tablughu 70%, na asilimia ya sukari katika tende inafika takriban 70%. Nasema wasakakiru almawjudatu fi tamri sari'atu alimtisas, lakini sukari zilokuwemo katika tende yani mara moja zinafyonzwa, sahlatu tamathul, mara moja zinaendana na mwili ulivyo. Sema tadhhabu ra'san ila dam fal adalat, zinakwenda kichwani, zinatembea kwenye damu, kwenye mishipa tayari, litahabaha alquwa, ili ziweze kuzipa sehemu hizo nguvu, kwa maana mara moja sukari yake inapenya penya. Nasema waqad athbata at-tibb al-hadith sihhata sunnati ar-rasul al-a'zam fi as-siyam, nasema kwa hakika imethibitisha hii tiba ya kisasa na teknolojia ya kisasa ya kwamba usahihi wa mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu mtukufu, katika kufunga, wa fil iftari, na katika kufungua. Kufunga bila shaka kuna faida kubwa kiafya, lakini na katika kufungua kuna faida zake vile. Fasaimu yastanfidu sukar almuktanaz fi khalaya jismihi, kwa hiyo mfungaji huwa siku zote anapoteza zile sukari ambazo tayari zimeshakaa katika mwili wake. Tayari kuna sukari ambazo tayari zimeshajikita katika mwili, kwa hiyo ukifunga zile zinatoka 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 tayari, ambazo zikibakia sasa zinaweza kuleta maradhi na madhara. Sasa kitendo kile wahubutu nisbati sukar fi dam an haddiha almu'tad, lakini pia inaweza kupelekea kupungua ile asilimia ya sukari katika damu katika kiwango chake kilichozoeleka. Lidha, kwa ajili hiyo, kana min ad-daruri, imekuwa katika jambo la lazima, anna mudda ajsamana bimiqdarin wafirin min as-sukari sa'at al-iftar, kwamba tupatie miili yetu kiwango cha kutosheleza cha sukari wakati ule wa kufungua. Walmaidatu tastati'u hadma almawadi as-sukariya fi at-tamri khilala nisfi saa, nasema na tumbo linaweza kumeng'enyua zile sukari za tende ndani ya nusu saa tu, ikawa tayari wewe umesha Umesharudisha ile hali yako. Maana ukaambiwa kabla ya kuswali fungua kwanza. Hata ukishamaliza kuswali wewe tayari kila kitu kiko katika pahala pake. Kwa hiyo faidha bidami yatabarrau bilwaqudi sukari, kwa hiyo utakutia ile damu sasa inachangia ile alwaqud as-sukari, yani kile kichocheo cha sukari, alladhi yab'athu fi khalaya aljismi an-nashat, ambacho kinapelekea sasa zile seli za mwili kupata uchangamfu. Nasema hadha waqad atala fi hadha almawdu', amerefusha sana katika maudhui haya. Anasema lakini tutaeleza haya katika mlango huko wa funga insha Allah. Tayari, lakini hapa ametupa kimukhtasari tu. Kwa hiyo nafikiri tumeipata kidogo ya kuwa hikma ya kufungulia tende kabla ya kwenda kuswali Idi. Nafikiri tumeipata, na tumeipata kiasi hikma ya kufungulia tende baada ya kufunga. Naam. Tayib. Anasema amma alhadith athani, ama hii hadithi ya pili hii, fafihi anna hadiyahu sallallahu alaihi wasallam annahu yakhruju yawm alfitr li salati al-Eid hina yatam. Inaeleza kwamba mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yeye anatoka katika hii siku ya Eid al-Fitr kwa ajili ya kuswali Eid hina yatam, wakati anapokuwa ameshakula tayari, wakati anapokuwa ameshakula. Tamyizan lihadha al-yawm, kwa kupambanua siku hii, alwajibi lihadha al-yawm alwajibi fitruhu, kwa kuipambanua siku hii ambayo inawajibika kuifungua, wa mubadaratan bilfitri fi hadha al-yawmi, na kukimbilia kufungua katika siku hii, alladhi amarana Allahu ta'ala bifitrihi, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuifungua. Fafihi imtithalun lilamr, ndani yake kuna utekelezaji wa amri, wa tahqiqun lilmaslaha, na kuweza kuthibitisha maslahi. Walaalla fi dhalika ikmalan lifadilati lfitri ala tamri, na huenda katika hayo kuna ukamilifu wa ubora wa kufungulia tende tayari. Fa inna hadha fitrun min jamii siyam, sababu huo ni ufunguaji kutokana na funga yote. Kwa hiyo hapa inawezekana hasa kwamba alikuwa anakula yatam, alikuwa anakula, maana anakunywa chai kabisa, anakwenda tayari. Na inawezekana kwamba alikuwa akifungulia tende tu tayari, kwa sababu yatam inaweza kukusanya yote, lakini mtu aangalie, sije kwamba akala alafu akachelewa au akala alafu tena akaenda kusinzia. Kwa hiyo anatakiwa mtu apime. Wataqaddama anna al-afdal, na imetangulia kwamba kilicho bora zaidi an yakuna alfitru ala tamaratin witra, kwamba kufungua iwe yafungulie tende kwa idadi ya witri. Wa aqallu aljam'i alwitri thalath, na uchache wa mkusanyiko wa witri ni tatu. Fa in lam yajid tamran taima mimma shabahahu indahu, ikiwa hakupata tende basi atakula kile ambacho kinachofanana na tende hiyo. Ama yaumu Idi al-Adha, ama siku ya Idi al-Adha, funguo tatu hii, fakana la yatam, ilikuwa hali liannahu la yujadu qabla hadha al-yawmi siyamun wajibun, kwa sababu hakupatikani kabla ya siku hii funga ya lazima. Zipo funga za sunna ambazo ni Arafa, siku 10 zote zile za mwanzo za Dhulhijja, lakini ni sunna zile. Wapo ambao wanafunga, wapo ambao hawafungi. Kwa hiyo kwa kuwa si funga za lazima, ndio maana siku ile kwamba imekuwa sunna kutokula, sunna kutokula. Yahsunu tamyizuhu an ghairihi, kwa hiyo hiyo inakuwa vizuri kuipambanua na zile siku nyingine. Fahuwa mutamayizun binafsihi, kwa hiyo hii inajipambanua yenyewe. Akasema hunaka hikmatun ukhra, na ipo hikma nyingine ya kwamba wahuwa anna min afdali a'mali hadha al-yawm al-udhiya, ya kwamba amali bora katika siku hii ni ile udhiya, yani ni kuchinja mnyama, ni amal bora. Fahiya ibadatun lillahi ta'ala, hii ni ibada ya Allah mtukufu. Fahiya ibadatun lillahi ta'ala, hii ni ibada ya Allah mtukufu. Umirna bil akli minha, tumeamrishwa sisi tule kupitia kichinjwa kile. Fakana al-afdalu, kwa hiyo ikawa ni bora zaidi, anna awwala ma yakulu min udhiyatihi, kiyo bora zaidi kile cha mwanzo ambacho anachokitia kinywani mwake ni ile udhiya yake, kile kichinjwa chake, hiyo ndicho cha mwanzo utachoingiza mdomoni mwako. Nasema walidha jaa fi riwayati al-Baihaqi, na kwa ajili hiyo imekuja katika riwaya ya Imamu al-Baihaqi ya kwamba wakana idha rajaa akala min kabidi udhiyatihi, na alikuwa anaporudi kusali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila lile ini la kichinjwa chake, akila lile ini la kichinjwa chake. Shapikwa supu pale, unaanza lile ini ile tayari. Lakini inahitaji ushapu, inahitaji ushapu. Ushatoka tu kuswali, kuchinja, kutengeneza, inahitaji ushapu sana. Lakini haimaanishi kwamba haifai kwamba kula chengine, lakini hii inaonyesha ule ubora tayari, ubora kula ile kichinjwa. Wa fil hadith, na katika hadithi hii dalilun ala anna almuwaffaqa li amri llah, inaonyesha kwamba yule ambaye anayewafikishwa kutekeleza amri ya Allah, yastatiu an yaj'ala min aladat, ya kwamba anaweza kujalia katika mambo ya ada yanayofanyika kikawaida, kal akli washurbi wanaumi wa ghairiha, kama vile kula, kunywa, kulala na mfano wake. Ibadatin, anaweza kuyafanya mambo haya kuwa ni ibada, tuqarribuhu min Allahi ta'ala, ambazo zinamsogeza na kumkaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari watazidu fi hasanati, na zikamzidishia katika mema yake. Kwa hiyo fahadha kulluhu raji'un ila niyati wa husni alqasd, haya yote yanarudi katika nia na makusudio mazuri, kwamba mimi ninakula hichi kwamba ni ibada, mimi sili kwa sasa hivi, kwanza ni ibada, nije nile nikirudi, ni ibada hiyo. Kilala kwamba upate nguvu za kumwabudu Allah ni ibada tayari. Wa hiya mas'alatun kabiratun hamma, na hii ni mas'ala kubwa na muhimu. Tahtaju ila fitnatin, inahitaji kutumia akili lakini si akili peke yake, wa tawfiqin min Allah ta'ala, na kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwezeshwa. Mangapi na mangapi tunayafanya, pengine hatuhudhurishi zile nia hasa za ibada. Kwa hiyo hii inahitaji taufiki na inahitaji pia kutumia akili wakati ule wa kufanya mambo tayari hapo Kwa hiyo mfano unakaa katika majlis kama hii, unajiuliza vipi nia yangu mimi ni ipi? Sema kwamba mimi nia yangu ni kuweza kuisoma dini na kuifanyia kazi kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kujiondoshea ujinga na kuweza kuwaondoshea ujinga wengine, na ni jihadi katika njia ya Allah kuisoma dini. Kwa hiyo niyat mukhtalifa, nia mbalimbali tofauti unaweza kuzihudhurisha katika jambo moja ikawa ni sehemu kubwa ya ibada. Kwa hiyo hizo ndiyo masail za hadithi yetu hii. Hadithi inayofuata anasema rahimahullah, wa an Ummi Atiya radhiyallahu anha qalat, kutoka kwake Bibi Ummi Atiya radhi za Allah ziwe juu yake amesema, umirna an nukhrija alawatiqa walhuyadha fil idaini. Anasema bibi huyu kwamba tumeamrishwa sisi tuwatoe alawatiq. Alawatiq anasema jamu atiq, wa hunna albanati alabkar albalighat walmurahiqat. Anasema hawa ni wale mabinti ambao ni wari, kwa lugha fupi ambao wako bikra, ambao wameshabaligh, na wale vigori wale ambao wanakaribia kuwa wari tayari. Wanasema umirna an nukhrija alawat, tumeamrishwa sisi tuwatoe wale wanawake au watoto wa kike ambao ni wari na vigori, walhuyadha, na waliopo katika siku zao tayari, na wanawake ambao wapo katika siku zao pia vile vile, fil idaini, katika hizi idi mbili, Eid al-Fitr na Eid al-Adha, tumeamrishwa tuwatoe. Yashhadna alkhaira, waweze kuhudhuria kheri tayari, yashhadna alkhaira, waweze kushuhudia na kuhudhuria ile kheri. Wa da'wat almuslimin, na wito wa Waislamu, wito na dawa ile wa Waislamu, khutba, waweze kuhudhuria na kushuhudia. Wata'tazila alhuyadhu almusalla, na tumeamrishwa vile vile kwamba wajitenge wale waliokuwa katika siku zao na ile sehemu ya kuswalia. Wata'tazila alhuyadhu almusalla, na wajitenge wale waliopo katika siku zao na sehemu ya kusalia. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Kwa hiyo hadithi hii ni dhahiri yake tu inatuonesha umuhimu wa kuhudhuria hii sala ya Idi, Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Na sala hizi si za wanaume tu, bali ni za wanaume na wanawake. Kwa maana Bibi Ummi Atiya yeye anasema umirna, tuliamrishwa. Na masahaba wakisema tumeamrishwa inamaanisha nini? Wameamrishwa na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani al-amiru huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alioamrisha ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii inakuwa ni marfu', kwa maana imenyanyuliwa mpaka kwake, yani ni maneno yake hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema umirtu, nimeamrishwa, muamrishaji anakuwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha, na namna kama hiyo. Na inakuja mpaka kwa tabiina wakisema kwamba tumeamrishwa, kwa maana muamrishaji anakuwa ni mmoja katika masahaba. Tumefahamiana vizuri. Tayeb. Kwa hiyo hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wale wari, vigori waliokuwa katika siku zao wote watolewe, hakuna kulala lala tena siku ile. Sio siku ya kulala, ni siku ya kutoka. Waislamu wadhihirishe ule utukufu wa siku ile. Isiwe watu wameshughulika tu kukesha na majiko, kukesha na nini. Mtu anakuwa taabani tena hata kwenda kuswali anashindwa, wakati kuswali ndo muhimu zaidi kuliko hayo ambayo tunayokeshea. Kwa hiyo lazima tuweze kupima hayo mambo. Kwa hiyo fihi takidu shadid, ndani yake kuna msisitizo mkubwa ala alkhuruji li salati alidain, msisitizo wa kutoka wa kuhudhuria sala hizi mbili za Idi, wa adamu takhallufi anha, na kuto kujiweka nyuma kuhudhuria sala hizi, hata umira bilkhuruji, mpaka akaamrishwa kutoka, man kana alafdalu lahunna salatu fi buyutihinna, yule ambaye amekuwa ni bora zaidi kuswali katika nyumba yake. Yani wameamrishwa wale ambao ni bora zaidi wao kuswali majumbani mwao, lakini wameamrishwa wafanye nini? Watoke. Sasa sikwambii tena wewe ambaye ni bora kuswali nje, inawezaje kwamba unawezaje kukaa tu au kulala tu au kushughulika na mambo mengine usihudhurie swala ile? Bila shaka ni jambo ambalo ni baya mno. Wahunna shabatu minan nisa, na hawa ni wale wasichana katika wanawake. Wa umira bilkhuruji, na wakaamrishwa kutoka, man la tasihu minhunna sala, hata wale ambao sala yao haisihi, lakini wameamrishwa watoke. Kullu dhalik, sema yote hayo, lisamai lkhutbati walmauidha, ili wakapate kusikiliza khutba na mawaidha. Kuna khutba pale, kuna mawaidha. Fi hadhaini alyawmaini alfadilaini, katika siku hizi mbili tukufu. Wa hudhuri da'wati almuslimina rabbahum, na kuhudhuria ile dua ya Waislamu kumuomba Mola wao. Tayari mkusanyiko mkubwa pale, Waislamu wanaomba dua, khatib kwenye khutba yake anaomba dua, kwenye sala anaomba dua. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, tayari ni jambo kubwa sana hili. Sasa hawa ambao hawahudhuri, yani sala kwao haisihi hali hii. Je, yule ambaye sala inasihi kwake, pengine anahudhuria ile sala lakini khutba huyo anaondoka, unakimbilia wapi? Hatukatai kwamba kunaweza kutokezea dharura, lakini ikiwa hakuna dharura kubwa, basi unapaswa uhudhurie ile khutba na uisikilize mwanzo mpaka mwisho. Ni sahihi kwamba haitopendeza kurefushwa sana mpaka ikawatoa watu kwenye maudhui, lakini iwe ni ya wastani. Lakini pia inna yauma al-idi yaumu ijtimaa, hakika siku ya Idi ni siku ya mkusanyiko. Wa tafarrughun liibadati llahi taala wa shukruh, lakini pia ni siku ya kujikita na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru. Fi mashhadiha wa musallaha, katika lile tukio lake na katika eneo la kusalia. Kwa hiyo fala yanbaghi at-takhallufu an hadha al-mashhad al-kabir, kwa hiyo haifai mtu kujiweka nyuma akaacha kuhudhuria katika hadhara hii kubwa, alladhi kharaja fihi almuslimuna fi sa'idin sahrawiyin wahidin, ambayo Waislamu wametoka na wamehudhuria katika eneo la wazi, eneo moja la wazi, dhahina barizina lirabbihim, huku wamejitokeza kwa ajili ya Mola wao. Fa inna hadha almashhad arra'i' qaminun an yustajaba fihi ad-du'a. Kwa hiyo hadhara hii nzuri basi inastahiki zaidi watu kukubaliwa dua zao hapa. Tayari Kwa kuwa wameacha kila kitu chao, wametoka kwa ajili ya kumtukuza Mola wao na kutekeleza amri yake, na wametoka kwenye ibada adhim kabisa, ikiwa ni funga ya Eid, funga ya Ramadhan, au ikiwa ni funga zile za mfunguo tatu na Arafa na kadhalika, wakiwa wasafi. Kwa hiyo pale ikiombwa dua, bila shaka dua hiyo inastahiki sana kukubaliwa na kujibiwa. Naam, tafadhali. Haya. Hadithi hii sharhi yake inaendelea insha Allah, na muda wetu naona umetuacha mkono. Kwa hiyo insha Allah tuje tuendelee na sharhi yake katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jal. Kwa leo tufikieni hapa, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.